Are is hard.
Now, a group of residents in the drought-stricken Garbatula sub-county of Isiolo have gone against all odds to transform a 5-piece acre of land in the arid region into a food basket for the town and its environs. And the group is practicing horticultural farming in an area that has been for years been perceived as arid and unproductive. Kinisa Self-Help Group, which comprises of 28 men and women, contributed resources to fund piped water from a community borehole that is 2 kilometers from their farm. And the farm now produces a wide range of horticultural products ranging from kale, onions, tomatoes, capsicum, fruits such as pawpaw and other crops like maize and sorghum. And the members have also put a section of the farm under grass, which is sold to livestock keepers as pasture.
Sisi ni wakulima, naona vile tunafanya kazi yetu imekuwa ngumu, lakini tumejikakamua tukafika hapa. Tumevuna mavuno mengi, kitu kama kitunguu tumevuna kilo 250 juzi tukauzauza. Kitu kama nyanya kilo 500 tulivuna. Mahindi naye iko tayari za kwa kuvuna, na bado tunafanya kazi. Hoho naye ndio hizo, sukuma, kila kitu tunafanya kazi kwa bidii, na tumepata mafunzo mengi. Tumepata mafunzo kutoka E4 Impact.
Hii kinisa hii ni nyuki, ndio Kiborana naitwa kiniza. Hii kinisa na muda mrefu tulihamua, tulisema wacha sina tafuta ardhi, tuombe Mungu tulime shamba. Garba shamba anaweza toka. Wangeleza mbona atoki? Mimi nilisema wakati emergency 1961, 62, 64, wakati emergency ilifanyika hapa Garba, shamba ilipanda, watu walifuna mahindi, chakula. Chakula ni sio kule ni mahindi peke yake. Kuna mzee mmoja tu alipanda dengo.
Tunajaribu kupromote ile tunaita horticulture production ama kilimo biashara. Najua wengine wamekuja Garbatula mara ya kwanza na wanaona Garbatula kama si Garbatula, si ndio? Wengine wanaona kama vitu zenye zinafanyika hapa si zenye zinafaa kufanyika Garbatula. Nataka kuambia hii ni kionjo tu, hii ni mwanzo tu, hii ni demonstration. Tulikuwa tunajaribu kuangalia kama inaweza fanyika na vile tunaweza inaweza fanyika kama haiwezi. Kama inaweza, sasa kazi ndio inataka kuanza.
Now, Watchdog Global Witness ranks the Philippines as one of the most dangerous countries in the world for environmental